Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa nchi yake itasimama pamoja na Lebanon kutokana na dhuluma inayofanyiwa nchi hiyo na Israel. Akilaani shambulio la Israeli kwenye kitongoji cha kusini cha Beirut cha Dahiyeh, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alionyesha mshikamano wa Tehran na Lebanon na upande wa upinzani. Katika ujumbe wake Ijumaa jioni, Rais wa Iran alilaani shambulizi la anga la Israeli huko Beirut na kusema kuwa ni jinai ya kivita iliyofichua tena tabia ya kigaidi ya utawala wa Kizayuni. Jinai za Israeli dhidi ya watu wa Palestine na Lebanon zinaonyesha kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kusimamisha mfumo wa ugaidi unaofadhiliwa na utawala wa Kizayuni wa Israeli na kuthibitisha kuwa Israeli ndiyo tishio kubwa zaidi kwa amani na usalama wa kieneo na kimataifa, rais huyo aliongeza kusema, akitoa wito kwa nchi za ulimwengu haswa mataifa ya Kiislamu kulaani shambulio la Israeli vikali. Pezeshkian alielezea mshikamano wake na serikali na taifa la Lebanon na familia za mashahidi. Utawala wa Iran unasimama na taifa la Lebanon na muhimili wa upinzani, Rais Pezeshkian alisema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.